Hi ladies and gentlemen, karibu kwa mara nyingine tena, na leo ninakwenda kukufundisha namna gani unaweza ukafungua wallet yako ya Token Pocket. Na kama ndo mara ya kwanza unataka kuingia kwenye Forsage BUSD, hii ni option nzuri, pia ni wallet ambayo inatumika kama ilivyo kwa Trust Wallet. Hii itawasaidia watu ambao wanatumia iPhone kwa sababu sasa hivi Trust Wallet hai access dApps. Kwa maana hiyo basi unahitaji Token Pocket ili uweze kuendelea kutengeneza pesa kupitia Forsage BUSD. Okay, unachotakiwa kufanya, labda in case una wallet tayari umetengeneza kwenye Trust Wallet, unaweza ukaimport kwenda kwenye Token Pocket au unaweza uka create wallet nyingine. Sasa nitatumia muda huu kukuelekeza namna gani ya kutengeneza wallet mpya kupitia Token Pocket ambayo wallet hiyo utaitumia kujiunga Forsage BUSD. Okay? Cha kufanya kabla ya yote unakwenda kwenye sehemu ambapo unapatia application zako za kwenye simu yako. Kama ni mtumiaji wa simu ya Android, labda unahitaji Token Pocket kwenye Android phone, utakwenda kwenye Google Play Store. Na kama wewe unatumia iPhone sana sana ndo walengwa wa video hii, nenda kwenye App Store, uka search for Token Pocket na uinstall. Nitatumia simu ya Android kukuelekeza, lakini maelekezo haya yata apply pia hata kwenye simu yako ya iPhone. Kwa hiyo nifuatilie vizuri kwa umakini na utafuata hatua hizi zitakusaidia. Okay? Nakwenda kwenye Google Play Store hapo, then nitakachotakiwa kufanya, hata kwa mtu mwenye iPhone utaandika Token Pocket. Okay, uta search Token Pocket hapo. Baada ya hapo itakuja option mbalimbali, utachagua. Then akisha inakuja yenye picha kama hii, yenye logo kama hii, yenye T imefia na P nyeupe, afu yenye background ya circle nyeupe ya blue. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza install. Kwa mimi tayari nisha install iko kwenye simu yangu. Kitu kinachotakiwa kufanya kwa sababu ishamaliza kuinstall, nabonyeza open. Okay? Nitabonyeza open. Baada ya kubonyeza open naletea page kama hii ambayo ndo inaonyesha kwamba nimefungua wallet ya Token Pocket, na kitakachokuja first ni hizi option mbili. Itakuja wallet supports blockchain such as BTC, EOS, Tron, Polkadot, and I have an account, import wallet, no accounts, create now. Sasa kama ninahitaji kutumia wallet niliyokuwa nayo mwanzoni, labda ilikuwa ni Trust Wallet, nahitaji niitumie tena huku. Sasa nitabonyeza I have an account, lakini kwa muda huu nitakuonyesha namna ya kutengeneza account mpya, sawa, kupitia Token Pocket. Kama tayari una wallet, na maana utatumia yale maneno yako 12 ya kwenye wallet ile uliofungua utaimport, lakini hakikisha unachagua BSC au Binance Smart Chain blockchain ambayo utaitumia kwa ajili ya kuruhusu BUSD na Smart Chain. Okay? Kwa hiyo baada ya kuwa umefungua imekuonyesha page kama hii, bonyeza no accounts, create now. Itakuletea option mbalimbali. Mwanzoni hapa itaandika HD wallet. Lakini sasa sisi kwa purpose ya Forsage BUSD tunatumia Binance Smart Chain. Kwa hiyo nitachagua option ya Binance Smart Chain ambayo ndo option hii hapa. Ukiangalia ndo hiyo hapo, utachagua hiyo mara moja, bonyeza, itakuleta huku, utachagua create wallet ambayo ndo option ya kwanza kabisa. Baada ya hapo uta edit set wallet name, utaandika hapo wallet name, let's say mimi naandika Aidan wallet, Aidan wallet. Okay, then utaweka password, let's say mimi nitaweka simple password ambayo ni 1234567 8. Hii ni weak, kwa hiyo utahitaji kuweka password ambayo ni strong. For the purpose ya kufundishia nitatumia password hii. Okay, nitaandika 1234567 8. Okay, hint sio lazima uweke kwa sababu ni optional. Kwa hiyo utaiskip, utakuja utabonyeza hapa kwenye hicho kitufe cheupe, hakikisha kinakuwa cha blue, kinaweka tick, then utakuja utabonyeza create wallet. Baada ya kubonyeza create wallet, itakuleta sehemu yenye kuonyesha maneno kama haya kwamba don't take a screenshot. Inamaanisha kwamba haya maneno ni ya muhimu sana, unahitaji kuyahifadhi kwenye kitu ambacho ni electronic. Haya maneno inabidi uyahifadhi kwenye notebook. Kwa hiyo nitabonyeza I got it.
Haya maneno unachotakiwa kufanya ni kuyakopi, okay? Okay? Uyakopi kwenye notebook yako. Kwa nini uyakopi kwenye notebook yako? Haya maneno hupasi kuexpose kwenye mtandao, hupasi kuexpose kwenye electronic device. Kwa hiyo hupasi kuhifadhi kwenye electronic device. Ndio maana hata hapa hawajaniruhusu mimi ku screenshot, okay? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ni kuchukua notebook yako ambayo unaamini kwamba unahifadhi siri zako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unafunua page, unakopea maneno katika namna ambayo wewe unaweza ukaelewa, unayahifadhi. Usiruhusu mtu mwingine yoyote ayaone. Kwa maana gani? Hii itakusaidia wewe kuhifadhi au kuwa na uhakika wa kulinda kipato utakachokitengeneza kupitia Forsage BUSD au kupitia platform yoyote ambapo utahifadhi pesa yako kwenye hii wallet. Na itakapotokea vile vile umepoteza hii wallet, okay? Which means itakusaidia wewe kurudisha wallet yako kwenye simu nyingine ambayo utanunua. In case labda umepoteza hii simu ambayo umeinstall wallet, kwa hiyo utainstall tena wallet hii au yoyote nyingine, utatumia maneno haya haya kurudisha wallet yako na utazikuta pesa zako ziko vile vile kama hauta expose haya maneno. Kwa hiyo nilichokifanya nimecopy haya maneno tayari. Kwa hiyo naenda kuyatumia kwenye next step. Nitabonyeza complete backup verify it now kwenye hichi kibutton cha blue hapa chini, okay? Baada ya hapo nitakwenda kuchagua haya maneno moja baada ya lingine katika mpangilio ambao nilipewa kule mwanzo, okay? Then nitafanya hivyo kwa haraka haraka, negative and tilt, then taste, okay, then it comes ugly, then model, then victory, then wife, then victory again, then nature. Okay, baada ya kufanya hivyo nimepatia, ndio maana haijanionyesha ka notification kokote kwa kunionyesha kwamba nimekosea. Na kama ungekosea inakuonyesha kosa kwamba umekosea. Kwa hiyo lazima uhakikishe umepangilia kwa usahihi. Kwa hiyo nitabonyeza confirm. Baada ya hapo itanipatia wallet yangu. Tayari nimeshatengeneza wallet ambayo ndio hii inaniambia Aidan wallet. Okay, sawa. Sasa itaniletea coin moja ambayo imekuwa listed hapa ambayo ni BNB, ambayo ni Binance Smart Chain. Sasa namna ya kuadd coin nyingine, kwa sababu tunahitaji Binance Smart Chain na tunahitaji BUSD. Sasa BUSD hapa haipo, nafanyaje sasa? Inabidi niiongeze. Nachotakiwa kufanya, nitabonyeza hapa kwenye hiyo kujumlisha hiyo. Okay, utabonyeza hiyo, then utakwenda kuandika kutafuta BUSD. Okay, BUSD tayari iko hapa, ni option ya pili. Okay, hii hapa utachagua hiyo, utakuja utabonyeza hapa kwenye kujumlisha, utabonyeza mara moja, then itakuwa imejiongeza huko. Utarudi nyuma, unaporudi nyuma unaikuta tayari imekuwa listed. Okay, it was supposed to be there. Unaikuta tayari imekuwa listed hiyo hapo. Kwa hiyo tayari tumesha set mazingira kwa ajili ya ku join Forsage BUSD. Sasa what next? Unatakiwa kubonyeza kutafuta ile link ya mtu aliyekushirikisha na kuikopi. Ukisha ikopi unakuja kwenye Discover. Kama tulivyoona kwenye dApps, ambao kwenye Trust Wallet unakuja kwenye kubonyeza kwenye button ya dApps. Hapa chini kuna button tano. Utabonyeza button ya katikati kabisa, ukiacha mbili kushoto na mbili kulia, ya katikati inaitwa Discover, utaibonyeza pap. Then utakuja kwenye hii space ya juu kabisa imeandikwa search dApp or enter a link. Utapaste link yako hapo pap. Hiyo link ndo itakayokusaidia wewe kuweza kunavigate mpaka kuregister. Hatua zingine ni kama ambavyo atakuelekeza mtu aliyekushirikisha namna ya kuregister, na baada ya kufund sasa wallet yako kuweka BNB na BUSD. Na hayo ndo maelezo mafupi namna ya kufungua wallet. Kwa kufanya hivyo utakuwa umemaliza na umeseti mazingira kwa ajili ya kujoin Forsage BUSD kutumia Token Pocket. Thank you very much. Kama umeona hii video imekusaidia na umeipenda, imekupa maelekezo, umefanikiwa, hakikisha una share kwa rafiki zako pia. Hakikisha Unaonyesha upendo kwa kuwa share na wengine, lakini kama una issue yoyote unaweza uka comment kwenye comment section. Lakini pia nimekuachia link ya kujiunga na Forsage BUSD hapo chini, na pia nimekuwekea link ya video ambayo itakuonyesha maelezo ya Forsage BUSD. Usisahau kitu cha msingi sana baada ya kuangalia hii video ambacho ni kusubscribe kwenye hii channel kama ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii. Tunakupenda. Unapofanya hivyo unahakikisha kwamba video zote nitakazokuwa na upload hazitakupita na utakuwa unapata mafunzo haya bure ambayo ni knowledge ambayo itakusaidia wewe kutengeneza pesa na kujikwamua kiuchumi. Lengo ni sisi sote tuweze kufanikiwa na tuweze kufikia malengo yetu. Kwa hiyo sambaza upendo, hakikisha unafanya hivyo, na kama una chochote unaweza ka comment. Nitaacha namba yangu ya simu hapo chini, unaweza ukanitafuta kwa maelezo yoyote na unahitaji elimu yoyote kuhusiana na cryptocurrency, nitakuelekeza for free. Welcome, I love you and bye bye for now.